Itakuwa sio hekima wala sio sawa hata kidogo tukakaa kimya juu ya haya mambo yote yanayoendelea, haswa yale ambayo yanafanywa na hao baadhi ya watu wachache yanayolenga kulibomoa taifa hili. Itakuwa si hekima hata kidogo. Tuna kila sababu na tunapaswa kuwa na sababu hata kwa wale wasiokuwa na sababu ya kuhakikisha kwa maarifa tuliokuwa nayo, kwa kalama ya aina yoyote ile tuliokuwa nayo, tunabeba ajenda ya kuhubiri amani, tunabeba ajenda ya kuhubiri umoja, tunabeba ajenda ya kuhubiri mshikamano ndani ya nchi yetu. Taifa hili litakapokuja kuharibika kwa sababu ya kukaa kwetu kimya, kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya kupuuza, watakaoathirika na haya yanayoendelea au watakaoathirika mara baada ya taifa hili kuharibika ni sisi wenyewe vijana. Kwa hiyo ni lazima tuwe wa kweli na tuwe wawazi kuwaambia kila anayebeba ajenda ya wanaharakati katika misingi isiyo mema, katika misingi isiyoleta tija ndani ya taifa letu, katika misingi isiyoleta heshima kwa Watanzania sisi kwa sisi, katika misingi isiyoleta misingi ya kusameheana, katika misingi isiyoleta misingi ya kuvumiliana, ni lazima tuwaambie ukweli na uwazi kabisa kwamba mambo hayo hayakubaliki ndani ya nchi yetu. Na sisi ndio kundi pekee ndani ya taifa hili, ukiachana na wanawake, wazee na watoto, sisi vijana ndio kundi pekee ndani ya taifa hili ambalo tunapaswa kuwa kikosi cha mstari wa mbele kabisa katika kudumisha, kulinda na kuenzi tunu za taifa hili ambazo kwa muda mrefu tumekuwa tukizilinda kwa wivu mkubwa. Asitokee mtu yoyote yule, asitokee mtu yoyote yule, aidha kwa kututisha, aidha kwa kutunyamazisha, aidha kwa kutuwalaghai. Asitokee mtu yoyote akatumia mbinu za namna hiyo akakukosesha nguvu ya kusema ukweli mahala ambapo unaona kuna upotoshaji wa moja kwa moja. Asitokee mtu yoyote yule akakunyamazisha, akakukosesha nguvu za kukemea mahala ambapo unaona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, kuna viashiria vya kuondoa usalama, kuna viashiria vya kuturudisha nyuma katika juhudi mbalimbali za kimaendeleo. Asitokee mtu yoyote yule akakukosesha nguvu za kuchukua hatua za kizalendo, za upendo, za hekima, za kulipigania taifa lako hili kwa jasho na damu ili liendelee kubaki kuwa salama kwa Watanzania wote.